Kulishuhudiwa kizaazaa katika hafla ya mazishi ya Mzee Augostino Odongo aliyekuwa chifu wa kata ya Wanga Kaskazini kwa wakati mmoja, shughuli ya ibada ikilazimika kusitishwa baada ya makabiliano kuzuka baina ya wafuasi wa wanasiasa katika eneo hilo. Meshak Bonita Obonyo na taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa.
Mambo yalianza kubadilika pindi tu viongozi wa kisiasa walipoanza kuwasili, kila mwanasiasa akiwasili na wafuasi wake, wafuasi hao wakivurugana kwa kurushiana viti na kusitisha kabisa ibada ya mazishi. Wanasiasa waliokuwa wamefika ni pamoja na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, mbunge wa Matungu Peter Oscar Nabulindo, mwanasiasa Rashid Echesa. Vurugu hizo zikilazimisha kanisa na familia kuondoka ukumbi wa ibada kwenda kumzika mzee Augostino. Familia ya marehemu ikiongozwa na mjane Benedict Odongo na wakili Patrick Luta walikashifu vikali tukio hilo wakisema hawajapata muda wa kumwomboleza mpendwa wao.
I thought it was a dream, only to find I didn't mourn my husband the way I had planned to mourn him. And God knows what will happen in future. Being a politician does not mean interfering with people's activities, people's funerals. I was not happy. Even my own children I bore with Mr. Odongo, 15 of them, they never talked. And they were the people taking care of Mr. Odongo and I throughout the years I've stayed in this home.
That we are people that love peace. I don't do politics, but we love God also. We had prayed for this function, and because he has disrupted and disrespected the men of God who are conducting the service, let God do what he knows best. Now, the leaders who do this should know that families mourn. So we don't expect someone to be mourning and then you bring trouble to add insult to injury. He has added insult to injury. While we are mourning, he wanted to add us further mourning. Now, every seed someone sows, they should know that they shall surely reap. If they don't reap, their children will reap on their behalf.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa na mbunge wa Matungu Peter Oscar Nabulindo waliozungumza na wanahabari katika maeneo tofauti baada ya vurugu hizo wameonekana kulaumiana na kukashifu waliotekeleza kitendo hicho cha aibu.
Tuko na vijana ambao wamebaki hapa. They didn't even have an opportunity of mourning their father. Mama mjane did not even have an opportunity of mourning the husband kwa sababu ya fujo ambayo watu wameleta hapa. So sisi kama viongozi, I want to say tusitumie matanga to settle political scores. Wewe kama uko na jambo la kuambia wananchi, organize mkutano yako, sio kuja kwa matanga kuleta fujo. Na hii ni matanga ambayo nilikuwa matanga kubwa sana. Tumekuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali wamekuja matanga.
Mimi nataka kusema kama mbunge wa Matungu, ninalaani kitendo kama hicho. Sisi watu wa Matungu, sisi ni wapenda amani, na ninataka kusema kwamba sasa imefika wakati gavana wa Kakamega awache kubeba watu akienda kwa matanga, kwa sababu matanga watu wameenda kuomboleza na sio kuonyesha umaarufu wako wa kisiasa. Umaarufu wako wa kisiasa ukitaka kuonyesha, tafuta siku nyingine, unaitisha public rally, alafu unaonyesha ubabe wa kisiasa. Lakini matanga sasa, tunataka matanga yapewe heshima ambayo inatakikana. Hiyo lazima ikomeshwe, na sisi tunasema kwamba tunataka amani. Sisi tunataka amani vijana. Tunataka amani vijana. Sisi tunataka amani. Tunataka amani.
Na hatutaki pia watu wa kutoka katika sehemu zingine, sub county zingine kuja kuingilia shughuli za watu wa Matungu.
Nikiripotia West TV kutoka kijiji cha Chibanga, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, niite Meshak Obonyo.